Huyu baba kwa nini ni mkorofi sana? Huyu mbaba huyu kwa nini ni mkorofi sana? I mean huyu Baba Levo. Kwa nini huyu baba ni mkorofi sana jamani? Watu wamemkosea nini? Kwa sababu yeye anarukia vitu ambavyo havimuhusu, anadandia mambo ambayo sio ya kwake, anadandia mambo ambayo wala hata punje hata nusu, yani hata robo hayamuhusu hata kidogo. Mambo ya watu, mambo ya watu wengine yeye anarukia. Okay, ngoja kwanza nikurudishe nyuma. Huyu Baba Levo anatengeneza vita na watu, na vita vingine sio vya lazima, vita vingine sio vya yani havina umakusudi wa kuvifanya hivyo vita. Aliingia vita na wakina Koi. Hapo nakuja kwenye story ya Nuhu Mziwanda, lakini nimekurudisha nyuma kwanza. Story ya Nuhu Mziwanda inaumiza sana, inasikitisha na inaumiza sana. Alianza na wakina Koi, mdidimize Koi, mseme Koi, mkandamize Koi, mkanyagie Koi, akaja na Saidi. Saidi comedian. Mkandamize Saidi, mdidimize Saidi, mseme Saidi, mkanyagie Saidi. Huyo huyo Baba Levo. Sitaki kuongelea watu wengine. Right now Nuhu Mziwanda anaonekana anapitia kipindi kigumu, anaomba msaada kwa Diamond Platnumz. Yeye anakuja kucomment, anatafuta kwa namna yoyote huyu Nuhu Mziwanda. Alitumia mbinu ya kumpost mwenye Diamond, kumwandikia Diamond, kumcheki DM kwamba anaomba collab amsaidie, anapitia kipindi kigumu, anapitia wakati mgumu. Aliandika. Akaona haitoshi, akaona akaposti picha ya mama yake na kuomba kwamba mama, naomba ongea na mwanao aweze kunisaidia. Of which kwenye maandiko ya Nuhu Mziwanda hakuna tusi, hakuna kejeli, hakuna kitu chochote ambacho kumdhalilisha mtu yoyote. Yeye ni kuomba msaada wake maskini wa Mungu. Lakini angalia alichokuja comment Baba Levo kwenye hiyo post. Eti hakuna nafasi ya kufanya kazi na teja. Ndo ana comment hivyo kwenye posti ambayo Nuhu Mziwanda amempost mama yake Diamond akiomba msaada kwamba ongea na mwanae amsaidie aweze kufanya naye collab. Is that right? Kwa Baba Levo kufanya hivyo? Mtu mzima, mtoto wa watu amekosa nini? Hajamtaja popote Baba Levo. Sasa Baba Levo ndo msemaji wa Diamond jamani. Baba Levo ndo msemaji wa familia. Kuna kipindi alikuwa anaongeongea mambo ya lebo, wakampiga stop. Ricardo Momo alijitokeza kwamba yeye sio msemaji, akakaa pembeni. Sasa imekuja ila watu, mtu anaomba msaada pembeni. Kwa nini anakuwa na roho mbaya kwamba hataki watu wengine wasaidiwe? Na hela sio zake, umaarufu sio wake, kila kitu sio chake, kipaji sio chake and everything. This is too bad. Sio kitu kizuri kabisa. I don't know you guys mmelichukuliaje, lakini for me I take it serious. Sasa hapo nani ni teja sasa? Kati ya huyu Nuhu Mziwanda na Baba Levo ambaye anaandika hayo hapo mautumbo. Nani ambaye ni teja hapo? Simply mtu ambaye ameenda shule, Baba Levo ndo anaonekana teja. Tena huyu inakuwa kama ndo milembe inayotembea sasa. Kwa sababu huyu mtoto watu hajatukana chochote, hajaandika kejeli yote, hata hajamgusa huyo Baba Levo, hajamsema Baba Levo kote. Unakuja na comment like that kwenye page ya huyo mtoto. Kwenye page ya Nuhu. It's very sad. Very sad. Very sad, very, very, very sad.